Asante sana mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu Clement Masombo akiwa katika eneo la Othaya ambako rais mstaafu marehemu Stanley Mwai Kibaki ataweza kuzikwa siku ya Jumamosi. Hapo wananchi wakiwa katika soko hilo ambalo wanajivunia Rais Kibaki aliweza kuwajengea, wanasimulia changamoto ambazo wanazipitia kwa sasa ikilinganishwa na miaka ile ya hapo wakati wa utawala wa Kibaki. Wanasema kwamba maisha yameendelea kuwa magumu, na ndiposa tuko na wageni wetu. Hata mgeni wa pili Likaka Luchetu ameweza kujiunga nasi kupitia njia ya Zoom, wataweza kutusaidia kuchanganua masuala haya. Karibu sana Likaka kwenye studio zetu. Hapo wananchi wakiwa katika soko hilo. Ni kama simpati vizuri, nirudi kwako Joe. Umeweza kuwasikia wale wananchi pale Nyeri, hata kabla ya kuweza kuzungumzia mchango ambao Rais Kibaki aliweza kuuleta, unaona jinsi wanavyolalamikia, wanajivunia ndio soko nzuri wanalo, lakini wanasema kwamba kadri maisha yanavyosonga, hali na gharama ya maisha inavyoendelea kuwa mbaya na kuwa ghali. Je, ni kipi ambacho kimeweza kuwa tofauti ikilinganishwa na wakati ule, kwa sababu maisha hayakuwa magumu wakati ule wa Kibaki ikilinganishwa na sasa?
Ukiangalia wakati wa Kibaki na wakati wa sasa mambo ni tofauti. Hatuwezi kulinganisha wakati ule Kibaki alikuwa kwa uongozi na wakati huu Uhuru Muigai Kenyatta ako kwa uongozi. Vitu na gharama ya maisha inapanda kulingana na vile bidhaa zinapopanda, kama bidhaa kama mafuta vile inavyopanda na mambo mengi. Wakati wa Kibaki mafuta tulikuwa tunanunua si hapa kwetu nchini, kidunia, soko ya dunia, mafuta yalikuwa bei iko chini. Kwa sasa mafuta imeenda juu. Hii vita ambayo iko katika Ukraine na Russia pia imefanya mambo yakakuwa ngumu kidogo, na hiyo ni kitu moja ambayo hatuwezi kuwekelea lawama rais wetu wa Kenya. Naona watu wanalalamika, wanasema siku hii ya leo tunafunga laini ya mafuta.
Lakini hata kabla,
Kuna bidhaa nyingi zilikuwa zinatoka zile nchi ambao zinazozana saa hii, na sasa kwa sababu ya hiyo kumekuwa na shida. Tunafaa tufikiri, tukumbuke ya kwamba wakati wa Kibaki kulikuwa hakuna kitu inaitwa corona. Na wakati bidhaa zilikuwa zinatoka nchi zingine kama Uchina sikija hapa, ilikuwa na njia mwafaka ya kukuja na hakukuwa na ugumu wa kuleta mali. Siku hizi ukienda unasikia bandari mingi ulimwenguni zimefungwa kuleta mali kusafirisha mali kutoka kwa hizo nchi. So hizo vitu zinachangia. Simtetei Uhuru Muigai Kenyatta, lakini nasema ile ya ukweli ya kwamba kuna mambo ambayo imeweza kufanya gharama ya maisha iende juu kulingana na wakati ule tuko kwa sasa na kulingana na yale mambo ambayo yanajiri ama yanatokea katika dunia, si hapa kwetu nchini, yale ambayo yanatokea katika dunia. Jambo la tatu, unajua ukiwa rais, kama vile tunamkumbuka Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alikuwa amepea watu kazi wafanye na alikuwa hawaingilii. Hivyo hivyo ndivyo Rais Uhuru Muigai Kenyatta amepatia watu, mimi nikiwa mmoja wao, tumepewa kazi tufanyie wananchi. Na ikiwa wale watu ambao wamepewa kazi wafanyie wananchi hawajibiki la kutosha, kutakuwa na shida. Kwa sababu kuna watu ambao wamepewa kazi na hawaifanyi ile kazi kulingana na vile inavyopaswa, alafu lawama inarudishwa kwa rais. Ndio watu watasema the buck stops with the president, lakini sisi wale watu ambao tumepewa nafasi tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba tunafanya mambo kulingana na vile wananchi wanaweza kupata nafuu ya kimaisha.
lakini mbona upewe kazi lakini usifanye hiyo kazi kulingana na jinsi inavyostahili? Na yule ambaye ameweza kukupa kazi, ambaye bosi wako ni huyo rais, mbona asiweze kukuchukulia hatua? Kabla hujajibu hilo, naomba kwamba mwanahabari wetu Ali Manzu yuko tayari katika majengo ya bunge ambapo